Ripoti hii za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea hapa Zanzibar. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, Mheshimiwa Saada Mkuya amekutana na kuzungumza na wakuu wa Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB kujadili na kutoa maelekezo juu ya utendaji kazi na changamoto mbalimbali zilizopo na namna ya kutatua changamoto hizo kwa maelekezo pamoja na mifano.
Sisi bara tulifanya. Personally mimi nishafunga maduka Kariakoo. Sasa hivi ukiniambia sasa hivi nilijiamini nini? Lakini nilifunga. Kweli, lakini sema kulikuwa kuna askari wananilinda, lakini nilikwenda nikafunga. Ilisaidia. Ilisaidia. Tufanyeni hivyo. Sasa labda kama mtu atakuwa anauzia biashara yake tena tukitaka hasa hawa wafanya biashara maarufu maarufu hao. Hajatoa risiti, funga. Kufahamu anafahamu, lakini anakuwa selective kwa sababu na wananchi wenyewe, mtu akishakupata pale chakula chako umeondoka, hajali ile risiti. And they are making a lot of money. Na kuna wengine ambao wanastahiki wawe na hizi mashine hawana. Wapo wanaishi na maisha yanaendelea kama kawaida, kama kule hakuna taarifa. Kwa hivyo hilo tulisimamie. Mwenyekiti, nadhani ni jambo ambalo bodi yako itabidi tuende neck to neck na management yetu. Sasa ile aggressiveness yetu kuambia jamani, tutafunga, tutafunga, nadhani bado watu hawajajua implication ya kutotoa risiti. Wafanya biashara wetu wanafahamu huo umuhimu, lakini hatujawaingiza sana na kwa sababu hatujaanza kuchukua hatua. Nadhani hatujaanza kuchukua hatua alafu tukaonesha kwamba hii ndio, kama hujatoa risiti hii ndio. Kwa hiyo sasa hivi kwa sababu kufahamu ameshafahamu. Kamishna na management yako umejitahidi, najitahidi. Inaonekana sasa kuna hiyo resistance. Hebu tuendeni sasa katika uhalisia wenyewe. Hii ni kazi nzito. Hii ni kazi nzito, na nyinyi sasa bodi ndiyo ambayo mnatoa direction ya kazi na mnasimamia kazi za taasisi yetu hii ambayo ndiyo moyo wa serikali. Katika kipindi hicho cha mwezi mmoja toka tu nimekuwa waziri wa fedha, mimi ndo kwanza baraza langu hili. Na sasa hivi tuna kama siku ngapi, labda wiki mbili. Swali kila wakati mimi ninaponyanyuka najibu swali la fedha. Mapato, kwa nini fedha hazikwenda katika taasisi zetu? Yaani hilo swali kuna siku tu nikasema sasa najibu kwa ujumla wake kwamba jamani, tuna shortage ya mapato. Haiwezekani. Hamkupeleka, tuna shortage ya mapato. Kwa hiyo tunapeleka kwa mujibu wa kile ambacho tulichopata. Kubwa la msingi, tufanyeni kazi. Tufanyeni kazi. Kamishna, umepewa mzigo. Na timing hii ya mzigo uliopewa ni timing mbaya. Maana mimi mwenyewe najionea huruma, lakini nakuonea huruma wewe zaidi. Ni timing mbaya. Ungeona kwamba unapewa task pale mambo yako shwari. Lakini ukipewa kazi sehemu ambapo tuna malengo makubwa, lazima ujitafakari. Mimi nashauri ingekuwa vile vile na performance contract kama tunakwenda na organization structure mpya. Mtu huwezi kumpa nafasi kama hujamsainisha performance contract.
Tunafanya recruitment ya interns 100. Tumelizungumza sana, tuko kwenye hatua za mwisho. Hatuajiri, tunawapa nafasi za kufanya mafunzo. Tukisema tunaajiri na tuongezea gharama. Maana sasa tulipe tena hela za ZSSF, tulipe tena kodi za pay as you earn, we don't have that money. Kwa hiyo sisi tukisema interns maana yake tunawapa posho. Wanakuja kufanya tu kazi hapa, tunawapa posho, wanaendelea. Kwa hiyo baadaye sasa tukiona wanafanya vizuri, ndio tunawaajiri. Kwa hiyo hili nalo tutaomba tusaidie. Pengine ni la automation processes, tunaendelea nazo. Tunashukuru Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imetusaidia sana, wametuletea UBX pia ku strengthen mifumo yetu, na tumekubaliana ndani ya miezi miwili ZTAX na VFMS ziwe zinafanya kazi vizuri, na haya mambo ya network, mambo ya security yawe yameisha. Kwa hiyo hili nalo kiendelea kusaidia, tukilimaliza litaboresha sana huduma zetu. La mwisho ni integrity. Tuna zero tolerance kwenye integrity, na tumeshaambiana kwenye management.
Anayetaka rushwa aondoke akatafute sehemu nyingine. Na tukipata evidence hatutamuonea mtu, lakini na wao kama management tumewaambia wawasimamie watu wao. Maana kama mtu wa chini amekamatwa na rushwa, na wewe utaondoka. Kwa sababu na wewe umeshindwa kumsimamia. Hata mimi director wangu alikamatwa na rushwa, na mimi mwenyewe nitaondoka kwa sababu nimeshindwa kumsimamia. Hata mwenyekiti na wewe utaondoka. Sasa unakaa hapa unafanya nini? Kwa hiyo zero tolerance kweli inatuchafua sana. Sasa muelewe hivyo, we don't condone corruption, lakini tutaishi nayo hii practically iende hivi.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com, ripota wa Ayo TV Zanzibar. Naitwa Said Hamis.